Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes.
Nimekuwa kimbilio katika maisha yangu.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Evelyn Mangere, natoka Kilgoris. Nilikuja hapa hivi nikiwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na tumbo sana, nilikuwa inashika mpaka mgongo. Imeniuma sana kwa muda na sijajua ni nini. Nilipokuja mahali hapa, prophet akaniambia niko na uchafu kwa tumbo, akaniombea, ile uchafu yote ikatoka. Sasa nimepona. Nilikuja leo kusema asanti kwa Mungu.
Wow, join your hands and celebrate what the Lord has done.
Amen.
Mama, umesema kwamba you came all the way, ulitoka Kilgoris ukaja mahali hapa na prophet akakuombea na ukapona. Ulikuwa unaumwa aje?
Nilikuanga nimefanyiwa upasuaji ya watoto wawili. Sasa prophet aliniambia kuna uchafu ilibaki kwa tumbo. Sasa hiyo uchafu ndio ilikuwa inanisumbua. Lakini aliponiombea nikapona kabisa. Ndio nilikuja leo kusema asante.
Wow, celebrate what the Lord has done.
Amen.
Na mama, wakati ulikuja mahali hapo ulikuwa unaumwa tu na tumbo na hukuwa unajua kwamba kulikuwa na uchafu kwa tumbo.
Amen.
Lakini prophet alikuona akakwambia kwamba kwa tumbo lako kuna uchafu na ikaenda kutoka tu baada ya maombi.
Yes. Sikuwa najua kabisa kweli niko na uchafu kwa tumbo, lakini yeye aliona akaniambia. Na nikakunywa hapa mafuta kweli kweli. Ile uchafu yote ikatoka. Sasa niko salama kabisa.
Wow, celebrate what the Lord has done.
Amen.
Are you jealous of this grace?
Amen.
Join your hands and celebrate the God of prophetic City of Wonders.
Amen.
Here, mama, she's testifying what the Lord has done, that she came all the way from Kilgoris to Prophetic City of Wonders, and she met our spiritual father. In that moment, she was complaining of stomach pains because she had underwent operation for 2 times. And imagine when she met our spiritual father, the spiritual father located the root cause of the problem, that she had a problem on her stomach. But who is this God of Prophetic City of Wonders? You can imagine the moment she was prayed for, she received total healing and deliverance. She came back to testify what the Lord has done in her life. If you are not jealous, join your hands and celebrate the God of Prophetic City of Wonders.
Amen.
And join your hands and celebrate the Lord of this altar.
Amen.
You can imagine all the way from Kilgoris to Prophetic City of Wonders, the National Church here at Litein.
Amen. Amen.
And indeed, the God of this altar has done unto her. Join your hands and celebrate the God of this altar. As you celebrate his miracle, if you are sick, you are watching us, the same grace of Prophetic City of Wonders is going to heal you.
Amen. Amen.
Distance is not a barrier.
Yes.
Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Wow. Unaambia nini watu wenye wanakuwatch kwa sababu ulikuja mahali hapa all the way from Kilgoris na Mungu amekupona?
Ninawaambia tu karibuni mahali hapa na mkuwe na imani kabisa. Mungu wa hapa atawaponya. Penye ameniponya mimi.
Amen.
Wow, celebrate what the Lord has done.
Amen. Amen.
Mama, because you are coming from Kilgoris and nataka usalamie watu wako kwa lugha ya Kimasai. Yes, nawaambia kile Mungu amekutendea mahali hapa. Utawasalimu, waambie jina lako na kile Mungu amekutendea katika Prophetic City of Wonders ukitumia lugha ya Masai.
Amen. Meisisi Yesu taa pookin, ashukoki Enkai enashe amu aewuo ene nalotu ang'amu enkishiunoto, aliki Irmaasai pookin ewuotu enewueji loota lolan loiroshi naa kelotu aeng'iyeng'ie ntae Enkai tene. Karibuni pookin. Amen.
Amen.
Wow, wow, wonderful. Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
What are you telling? Unaambia nini Mungu mwenye amekutendea makuu?
Namwambia Mungu asante sana, nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Wow, wow, celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Finally, utamwambia nini Mungu kwa lugha ya Kimasai?
Najoki ake Enkai ashe. Ashe.
Wow, wow. Join your hands and celebrate Jesus.
Amen.
Thank you so much, Mama.
Amen.
Your miracle is permanent.
Amen.